Narudia kwa majina, naitwa Donatilla Fredrick Thomas, nasoma kidato cha 6 eka. Kwa maoni yangu, unaona umri sahihi wa mtu kuolewa kuanzia miaka 20 na kuendelea. Kwa sababu kwa mfano kwa elimu ya Tanzania ninavyoiona, tunajua kabisa mwanafunzi labda ili aanze darasa la kwanza awe na miaka 7. Akianza form 1 miaka 13. Hata maana yani system yote ya kusoma katika yani tuseme primary mpaka in a high level, maana yake advance. Atakapomaliza advance atakuwa labda na miaka either labda 18 au 19. Kwa hiyo pale ndo atakapo tayari ameshakuwa ameshasoma vizuri, ameshajielewa, hata atakapoenda chuo, yani akianza chuo tu hata mwaka wa kwanza, anaweza akawa na miaka pale labda 20, 21 minimum. Anaweza akaolewa. Kwa hiyo kwa sababu unavyojua kama nilivyosema kwa mwana kuolewa ni miaka 20. Kwa hiyo ninavyojua mimi mwanaume asizidi asiwe chini ya mwanamke. Kwa hiyo labda akiwa labda 25, 24 sawa.
Kwa majina naitwa Moses Said Mohamed, natokea kidato cha 5 HGL. Kwa upande wangu kwamba mtoto wa kike anatakiwa aolewe katika umri wa miaka mingapi? Mtoto wa kike anatakiwa aolewe katika umri wa miaka 18. Kwa sababu akifika miaka 18 inatokea kwamba yeye ni anishafika at the maximum ambayo at the age which she isn't able to get married, ambayo she isn't able to understand anything which is coming over her, na kitu chochote ambacho kitakachokuja mbele yake.
Kwa majina naitwa Halima Mrisho, natokea form 5 HGL. Kwa upande wangu umri sahihi wa mwanamke kuolewa ni miaka 20. Miaka 20 kutokana na masomo. Kwa sisi tunaosoma miaka 20, na kwa wasiosoma katika miaka 18 mpaka miaka 17 mtu anaweza akawa tayari kuolewa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama kwenye jamii yetu wasichana wengi wenye miaka 17 mpaka 18 washazaa bila kuolewa. Kwa hiyo ina maana hawa wanajitambua na wanajua nini wanafanya. Kwa hiyo wangepata ile nini? Wangepata mtu wa kuoa, wanaweza wakaolewa na wakaenda wakahandle familia zao. Na kwa mwanaume umri sahihi wa kuoa pia kuanzia miaka 21 na kuendelea. Kwa kuwa akishamaliza shule, akimaliza form 6 tuseme ana miaka 18, sio kwamba wote wanafanikiwa kwenda vyuo, na kama anaenda vyuo pia anaweza akawa anasoma chuo kwa na biashara yake. Kwa hiyo anaweza akaoa ili mradi kuepusha zinaa na kuepusha kutia mimba zisizokuwa na ndoa.
Kwa majina naitwa Faraja Ramadhani, nasoma kidato cha 6 CBG. Kwa upande wangu mimi, kwa msichana kama alivyosema wenzangu, siendi tofauti nao, ni miaka 18. Kwa sababu ya jamii yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu hatuwezi kujiongelea sisi kama sisi ambao tupo shuleni tunasoma. Kuna watu ambao hawasomi, wapo nyumbani, hawajapata nafasi ya kwenda shule. Mtu anakaa unakuta anapewa mimba, anakaa tu nyumbani, anapa wazazi majukumu ambayo walikuwa hawatarajii. Kwa kuanzia miaka 18 msichana anaweza kuolewa. Na kwa mvulana, kwa upande wangu mimi naona kuanzia miaka 25 kwenda juu. Kwa sababu kipindi hicho ndo mvulana ana uwezo wa kuwa, tukasema ana kazi yake, anajitegemea, ana uwezo wa kuhandle familia, kuihudumia.
Binafsi mimi nasema sheria hii si sahihi, inatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa sababu binti anapoozeshwa akiwa na miaka 14 na kwa sheria kwa ridhaa ya mzazi na miaka 15 kwa ridhaa ya mahakama, hii haijakaa vizuri kwa sababu kwanza anakuwa ananyimwa haki zake za msingi kama elimu na malezi. Lakini vile vile hata kama tutajaribu kuongeza umri wa binti aolewe akiwa na miaka mingapi na mwanaume aoe akiwa na miaka mingapi, angalau ianzie 20. Tunapoweka interval huyu binti au kijana aoe kuanzia miaka 18, tunakuwa bado tunakosea. Kwa sababu gani? Swala zima la elimu, mchakato kabisa, kijana anaanza darasa la kwanza mpaka anapoenda kumaliza chuo. Asilimia kubwa wengi humaliza chuo wakiwa na miaka 23 au 24 kama sijakosea. Wengi humaliza hapo. Tutapoweka kwamba basi aolewe akiwa na miaka 18, hapana, tunakuwa tunakosea kwa sababu kuna wazazi wetu ambao tunaishi nao katika jamii zetu hawajaelimika, na wenyewe wengi wao hususan maeneo ya vijijini hupenda kuona kwao wakiona mwanaye anaoa au anaolewa kwake ni kama fahari. Kwa hiyo unapofika ule umri wa miaka 18, wakati huo yupo katika process za shule bado, kwa sababu ni sheria imewekwa.
Kwamba aolewe awe na miaka 18, ana uwezo wa kumkatisha masomo mwanaye, kumzuia kwa sababu ya sheria ya nchi inaruhusu binti yake kuolewa akiwa na miaka 18. Kwa hiyo mimi ningependa iongezwe angalau kwenye miaka 20 na kuendelea, hapo inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini tukisema tustiki kwenye 18, labda wengi tumependekeza hapo, tunakuwa bado tunawanyima haki zao za msingi, kwa sababu mzazi anakuwa bado ana mamlaka juu yake ya kukanusha kwamba wewe achana na shule sasa hivi unatakiwa uolewe, na yeye bado yuko chini ya mzazi, kwa hiyo anakuwa hana sauti.
Mimi kwa maoni yangu ningependa kabla ya kutengeneza sheria au law yoyote ile au katiba, yani tupende kuangalia disadvantage na advantage zake. Ukiangalia hao walivyosema mwanamke aolewe kuanzia miaka 14 au 15, ukiangalia hapo kuna disadvantage nyingi kuliko advantage. Disadvantage ya kwanza, mwanamke kwenye masuala ya kwenda kuzaa nini, akishapata mimba inakuwa yani anaweza akatokwa damu nyingi na kupelekea anaweza akafa kabisa. Nyingine, mwanamke anaweza akaachishwa shule. Unajua yani kwenye umri wa miaka 15, 14 wanawake wengi wanakuwa wapo mazingira ya shule, ukiachana na wengine ambao wapo nyumbani, asilimia kubwa wapo shule. Ukiangalia siku hizi Tanzania yetu inazidi kuendelea, elimu ni bure, wanafunzi wengi wanalazimishwa kwenda shule. Kwa hiyo ukimwambia msichana aolewe kwenye umri wa miaka 14 au 15, anaweza unamkosesha haki zake za msingi. Kwenye advantage, labda kwa zamani huko walikuwa wanaangalia yani kuongeza population increase, labda wakasema tuweke 14 ili watu wengi waweze kuolewa na kuoa. Ila kwa mimi ningependekeza waseme 20, yani kuweka balance kwamba wa shule na wale wa nyumbani wawe equal. Kuna watu wengine wapo nyumbani, mtu kamaliza shule ya miaka 17, ukiangalia hapo kuna distance ya miaka 3 mpaka kufikia 20, anaweza aka afford kazi yoyote au akajiingiza kwenda colleges, akapata fani yoyote, akafanya kazi, akapata nani, akaweza kupata income ya kuweza kuendesha familia.
Jina langu ni Mrisho Ibrahim Monga from 6 HGL. Moja kwa moja napenda niungane na ndugu yangu pale alivyosema kwamba hilo swala, kwanza swala la ndoa ningependa kushauri lisiwe kwamba ni ridhaa ya wazazi na mahakama. Bora iwe ridhaa ya mahakama na muolewaji au muoaji mwenyewe. Kwanza kabisa kama alivyosema ndugu yangu, miaka 14 kama tukizungumzia ile sheria iliyowekwa ya mwaka 71, miaka 14 kijana anaolewa, msichana anaolewa, au miaka 18 kijana anaoa, inakuwa kwanza kabisa inakuwa kwanza ni ridhaa ya miaka 18, ridhaa ya mzazi, kwa sababu ni mtoto. Mzazi ana uwezo wa kuamua kitu kwa ajili ya mwanae, na usikute mzazi ule sometimes anafanya maamuzi ni kutokana na nini? Ukosefu wa elimu. Hata ukiangalia miaka 71 watu wengi kwamba elimu ilikuwa haijasambaa zaidi, na hata sasa hivi na imani kwamba kuna watoto wengi wamefunuka zaidi kuliko hata wazazi wetu. Mimi na wazazi wangu tuseme wa miaka 70, kwa mimi mtoto wa mwisho huko, yani sio miaka 70, miaka 40 au miaka 50 kwa miaka 60. Mimi sasa hivi mtoto wa mwaka 2000, kwamba nishajua kwamba madhara mengi, nishafundishwa kwamba early marriage ni, yani tuseme ni mila potofu, iko yani inabidi kudiscourageiwa kwamba yani sio kitu cha kufuatishwa, kwamba hata mtoto mwenyewe sometimes anakuwa hataki lile swala, lakini mzazi kwa ipo ridhaa inakuwa sio sawa, kwamba anaambia bwana wewe olewa, olewa, mimi mzazi wako. Lakini ikishakuwa mtoto wa miaka 20 ngapi, au ikiwa ishakuwa sheria ya ndoa kwamba mtu aolewe au aoe kuanzia miaka 25 miaka mingapi, kashajua kwamba kashapitia mengi au kashajifunza mengi, kashajua mengi, kwamba hata anajua kwamba mimi sasa hivi ndo naweza kujiamulia, na hapo hapo kwamba ni ridhaa yake mwenyewe, isiwe ridhaa ya mzazi kuhusu swala ndoa. Swala ndoa anaenda kuishi kwenye ndoa ni msichana ambaye anaolewa, ni mvulana anaenda kuoa, lakini mzazi anapotoa ridhaa kwamba mwanangu ana miaka 14 akaolewe, yeye ndo anaenda kuishi kwenye ndoa kule, anajua shuruba atakazopata katika ndoa, anajua katika matatizo katika ndoa, na hata wazazi wenyewe wanajua, lakini inakuwa ni ukosefu tu wa elimu. Na hata pia swala hilo ni tunazungumzia swala ya women empowerment, tukiwafanyia hivyo wasichana wetu ambao sasa hivi duniani inabidi wainuliwe, yani inakuwa bado tunazidi kwa undermine kwamba tunazidi kuwanyanyasa, unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia unazidi kuendelea, hata ubakaji hapo pia unaweza ikawa ni sababu hivyo hivyo, kwamba mwanaume ishakuwa sheria kwamba mimi na miaka 18, mtoto wa miaka 14 msichana, yani kifupi hata mimi naona tendo la ndoa katika watu wawili pia linakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia, lakini ikiwa watu wenye rika ambao wamepishana labda mwaka mmoja au vipi, inakuwa wote yani wote wanauelewa na lile swala, wanaelewa na kila kitu, inakuwa ridhaa, yani wameridhia wenyewe wote, wamependa lile swala, wanaamua kufanya, lakini sio hivyo miaka 18 miaka 14 inakuwa ni kitu kimoja kibaya sana. Naomba hiyo sheria idiscourageiwe na ifanyike marekebisho katika eneo hilo.